Mtumishi wa Mungu Mchungaji Chalo sasa sio mgeni tena, maana tayari umekwisha kumsikia wewe ambao umekufika jana, na wewe ambao ndio umeanza leo kufika, basi we tayari. Kwa kweli Mungu amempaka mafuta mabichi ya kutosha kabisa, neema kubwa ya kutosha kabisa kuhudumia kanisa. Bwana asifiwe. Na jioni ya leo yuko tayari tena, na pasipo kupoteza muda mwingi, hebu tumpe Bwana Yesu makofi mengi sana mchungaji anapokuja. Karibu mtumishi wa Mungu, uendelee kutuhudumia. Amen. Barikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu, jina lenye uweza, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina linaloponya, jina linaloinua, jina linalotakasa, jina linalotengeneza. Makofi na vigelegele kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wokovu kupitia Yesu Kristo. Unajua, wokovu ni mfumo wa maisha ambao hata kama tungekuwa twendi mbinguni, bado katika wokovu kuna ustaarabu wa aina fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasema kwamba yeye hata kama kungekuwa hakuna kwenda mbinguni, lakini ule mfumo wa wokovu, yani yale maisha ya wokovu yana ustaarabu wa aina fulani ambao anaufurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mpango wa wokovu na tunafurahi kuishi maisha ya kuwa na mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na somo ambalo tulikuwa tumelianza jana linalohusiana mahusiano ya kina na Mungu. Mahusiano ya kina na Mungu ni msaada au ni ngao ya kutusaidia tunapopita katika mapito au katika vipindi vile vigumu vya maisha. Kama nilivyosema kwamba safari ya mbinguni, Yesu mwenyewe alisema ya kwamba ni safari ambayo anasema duniani mnayo dhiki, akasema jipeni moyo. Na ni kweli katika safari ya mbinguni tunakutana na vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema kwamba ile vita wakati mwingine inakuwa imetokea nje, mashambulizi yanatoka nje, lakini hapo mashambulizi yanayotoka nyumbani mwa Mungu. Na ni nini kinachoweza kusaidia kuweza kusonga mbele, kuendelea mbele? Ni yale mahusiano yako, jinsi unavyomjua Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa tukimwangalia mtumishi wa Mungu anayeitwa Yohana, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, na jinsi alivyojikuta yupo katika kisiwa cha Patmo kwa ajili ya ushuhuda wake, na jinsi alivyoendelea kuwa na msimamo kabla hata hajapelekwa kule. Nikakusimulia jinsi alivyoteswa hata kuweza kutishiwa kwa bali ya kuchemshwa katika mafuta yanayochemka, lakini yeye aliendelea kuwa na msimamo ya kwamba anamjua Mungu, anamjua vizuri sana Yesu. Na katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4 anatupa ushuhuda ya kwamba lile tuliloliona, tulilolipapasa, tulilolisikia, akasema ndio hicho kitu ambacho ninawashirikisha. Kwa hiyo akawa anaonyesha jinsi alivyokuwa amemfahamu Yesu Kristo na Yesu Kristo amekaa ndani yake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye hababaishi katika masuala ya mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika mkazo wa hapo yupo mtu mwingine anaitwa Petro, ambaye naye alipokuwa ametishiwa, unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 na mstari ule kuanzia wa 20, tunamuona Petro na wanafunzi wengine walipokuwa wametishiwa waache kumhubiri Yesu Kristo. Petro naye alitoa neno la ushuhuda ambalo linafanana na la huyu mtumishi wa Mungu Yohana. Akasema kuanzia mstari wa 18, akasema wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni nyinyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaendelea kuona jinsi ambavyo ule ufahamu juu ya Mungu, ufahamu juu ya Yesu Kristo unavyotupa nguvu ya kuendelea na kuhimili katika yale mambo ambayo tunakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jana tulisoma kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza na mstari mmoja, nikasema leo tungeweza kuendelea na kipengele cha pili. Ninaomba tutaanzia pale tulipokuwa tumeishia jana, Alafu baada ya hapo nitaendelea na kile ambacho ninaamini Mungu anataka tuweze kukiona siku ya leo. Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 9. Leo nitaingia katika ule mstari wa 10. Jana nilikuwa naongea katika ule mstari wa 9, leo nitaenda mstari ule wa 10 na tutaishia hapo kwa siku ya leo. Nitasoma kama neno la Mungu lilivyoandikwa. Anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Hilo tuliliangalia jana, ya kwamba alikuwa pale kwa sababu gani na kwa nini alikuwa mahali pale, na tukaweza kuona Patmo za aina mbalimbali ambazo tunajikuta tupo katika hizo kwa ajili ya ushuhuda, kwa ajili ya kumpenda Mungu. Lakini leo tunaingia katika kipengele cha pili. Anasema, na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho kipengele ambacho nitakuwa nikikiongea leo, kuwa katika roho. Ninaomba tufunike macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza na nguvu na mamlaka, jina lipitalo majina yote, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine njema ambayo Bwana umetupa Baba ya kuweza kusikiliza maneno yako. Libarikiwe, litukuzwe jina lako takatifu. Ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Naomba Mungu kapate kufungua masikio yetu ya ndani, ili yale yote ambayo Bwana umeyakusudia yakapate nafasi katika maisha yetu. Tusaidie kuwa watendaji wa neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth naomba nikishukuru, amen. Ninaongea juu ya mahusiano yetu na Mungu, yale ya kina, ya kwamba ni kinga, ya kwamba ni ngao tunapokutana na misukosuko ya maisha katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Ibilisi yupo siku zote, anajaribu kututikisa na kututoa katika imani, na anatumia mbinu mbalimbali. Lakini ni nini kinachoweza kutusaidia? Yohana tumemuona yeye yuko katika kisiwa cha Patmo. Shetani ameitumia mamlaka iliyokuwepo kujaribu kumtikisa huyu mtu atoke katika imani, na hata kuweza kumwambia kwamba aache kumwamini Yesu Kristo, aache kumwabudu Yesu Kristo, na aache kuwahamasisha Wakristo kuendelea kumpenda Mungu. Lakini yeye akaendelea kuwa na msimamo kwa sababu alikuwa anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo tunamuona akiwa katika kisiwa cha Patmo. Kisiwa kile nimekwambia jana kwamba palikuwa kama gerezani, palikuwa kama mahali ambapo amefungwa anasubiri kufa, palikuwa kama mahali ambapo tayari amehukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo yuko pale anasubiri. Lakini sasa akiwa katika yale mateso, tunaenda katika ule mstari unaofuata, anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu ambacho tutakuwa ninaongea hapa, ya kwamba alikuwa katika roho. Sasa alikuwa katika roho, mazingira hayakuwa mazuri. Alikuwa katika roho, lakini alikuwa katika mazingira ambayo katika mtazamo wa kawaida huu wa kawaida yalikuwa ni mazingira yenye ubaya. Lakini anasema kwamba alikuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuwa katika roho ina maana gani? Kuwa katika roho ina maana alikuwa katika mahusiano na Mungu. Biblia inatufundisha ya kwamba Mungu wetu ni roho. Na tunapokuwa tukimwabudu Mungu au tukitaka tuwe na mahusiano na Mungu, ni lazima tuwe ni watu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu aliyeokoka ndiye mtu ambaye anakuwa katika ulimwengu wa roho na anaweza kuwasiliana na Mungu kwa sababu amezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kuwa katika roho ni kwamba alikuwa na mahusiano na Mungu, Mungu ambaye ni roho. Kwa hiyo alikuwa na mahusiano na Mungu kwa njia ambayo ilimfanya aendelee kumtazama Mungu hata kama alikuwa katika mazingira magumu. Kwa hiyo alikuwa katika ulimwengu wa roho, ina maana amejiweka katika namna ambayo alikuwa anamtazama Mungu. Kuwa katika roho, yani kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akawa ni mtu ambaye anamtafakari Mungu, amemuomba Mungu Kiasi kwamba yupo mahali pale haangalii mazingira yaliyomzunguka, haangalii kile kisiwa na yale matatizo yaliyopo, hatafakari juu ya kifo, hatazami kwamba atatoka lini katika kile. Akasema nilikuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa swala la kuwa katika roho, mara nyingi Wakristo wengi wanakuwa na mahusiano mazuri na Mungu pale mambo yanapokuwa yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale ambapo kila kitu kiko sawa, ndipo hapo ambapo unaweza kumwona mtu amechangamka, mtu anaabudu vizuri, ana uhakika, pesa ipo, chakula kipo, afya iko sawa, mambo hayajakaa shagalabagala. Hapo ndio unaweza kumkuta mpendwa anachangamka, anafurahi, ananena kwa lugha, yupo katika roho, anamtaja Mungu, maana mambo yote yamekaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mpendwa amechangamka, ananena kwa lugha sana tu, anaimba kwa furaha, anachemka, ukijaribu kumuuliza ni nini atakwambia, anaweza kukupa orodha ya vitu ambavyo vimekaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia kwamba Bwana, ajira imetoka, ninamshukuru Mungu, jina langu lipo. Haleluya. Raba shaka raba, Mungu ni mwema. Amefurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine jambo lingine sio hilo, yani mambo yamekaa vizuri, Bwana amemtokea, ana gari nzuri. Ukimwambia mpendwa, leo mbona una furaha? Nimemuona Bwana, haleluya, raba shaka raba sanda, Bwana amenipa gari, mambo yako sawa. Ukimuuliza mpendwa, mbona umefurahi, unaonekana uko vizuri sana, kuna kitu fulani kimekaa sawa, ndio maana huyo jamaa anafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kurukaruka, kufurahi, mambo yanapokuwa yamekaa sawa, kila kitu kinaeleweka, fedha ipo ya kutosha, chakula kipo, mambo yako vizuri, afya imekaa sawa. Unakuta mtu hata anaposhangilia, anapomsifu Bwana, anakuwa yuko vizuri, amezama, maana hakuna shida. Haleluya, Mungu ni mwema, wewe unatosha, ni Bwana, kwa sababu mambo yanakwenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vigelegele vipo vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie piga vigelegele wakati anajua nyumbani kuna kila kitu. Mwambie piga vigelegele, piga makofi kwa Bwana. Yatapigwa makofi hadi na huku miguuni, wanapiga na kwa miguu namna hii, kwa sababu mambo yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ndivyo sivyo? Ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mpendwa anaitwa Yohana. Yupo katika roho, si kwa sababu kuna kila kitu kimekaa sawa. Kumbuka jana nimekwambia kwamba yupo kisiwani, yupo katika shida, yupo katika matatizo, hajui atatoka lini. Yamkini kesho tu akakatwa kichwa kwa sababu ya ushuhuda, kwa sababu ya wokovu. Lakini akiwa mahali pale ameamua kuachana na yale mazingira, akaona sasa hebu ngoja nimkabili Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Patmo, lakini anasema kwamba hebu ngoja mimi nimkabili Bwana, niingie katika roho, nizame, nimtafute Bwana, nimsikie anasemaje kwa habari ya maisha haya, kwa habari ya hii Patmo, kwa habari ya matatizo ambayo yananizunguka, kwa habari ya kifungo hiki. Hebu ngoja Bwana mimi sasa niingie, nizame katika roho, niingie kumtafuta Bwana. Ndio hiyo hapa anasema kwamba nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa siku ya Jumapili, amekaa pale ametulia, akaona haisaidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kiwango cha Mkristo kuchangamka, kuwa na furaha, kuzama wakati wa shida, inaonekana mpaka wewe unamjua vizuri sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na mahusiano ya ndani sana na Mungu. Wengi wetu tunapokuwa tumechangamka ni kwa sababu kuna vitu fulani vimekaa sawa. Sasa hadi uje ufike mahali pale ambapo unaweza kuwa umchangamfu na unazama na wala huku nje hakuwezi kukaonyesha kitu fulani kinachoendelea, kunahitaji kufika hatua fulani ya kuwa na mahusiano na Mungu, ya kuwa na mahusiano na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka tuendelee kukiangalia siku ya leo.
Sasa hicho ni kiwango cha juu sana. Si watu wote waliopo mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwango vyetu vinatofautiana, viwango vya kumjua Mungu vinatofautiana. Na ndiyo maana hata mwitikio wetu katika misukosuko ya maisha inatofautiana. Ni kwa nini? Kwa ajili ya ule ufahamu, jinsi tunavyomjua Yesu Kristo, jinsi tunavyohusiana naye, ndivyo hivyo ambavyo huwa inaonekana hata tunapokuwa tumekutana na mambo mengine. Huyu Bwana kama angekuwa hana mahusiano mazuri na Yesu, yaani pale alipokuwa amepelekwa pale kisiwani ametulia pale, ndio kingekuwa kipindi cha masikitiko, kipindi cha huzuni, cha kumlaumu Mungu, Bwana hunioni, mbona umeniacha? Angekuwa na lawama nyingi sana. Lakini huyu Bwana akaamua kufanya vitu vingine tofauti na yale mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba muulize mwenzako, huwa unafanyaje unapokuwa katika Patmo yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nataka tuangalie hiki kiwango ambacho huyu Bwana alikuwa amekifikia. Kiwango cha kumjua Mungu vizuri. Kiwango cha kumjua Yesu vizuri, ambacho hata anapokuwa ameachwa katika yale mazingira haimsumbui. Anajua huyu Yesu ni naye, hata katika hili yupo, anajua. Kwa hiyo mimi sitatazama haya. Ninachotakiwa kufanya ni kuingia katika roho, kuwa na mahusiano zaidi, kumtafuta zaidi, kuwa karibu naye zaidi, hata katika hili ambalo nimekutana nalo nataka niwe karibu naye zaidi. Sasa hicho kiwango ni stage fulani, ni hatua ambayo tunatakiwa kuifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatua ambayo kila Mkristo tunatakiwa kuendelea kubadilika kila kitu, kila inapoitwa leo. Ukristo wetu uwe unakuwa, mahusiano yetu na Mungu, ule ufahamu wetu na uelewa juu ya Mungu unaendelea kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufike mahali ambapo utakuwa unafika katika hatua hii ambayo Yohana yupo na hababaishwi wala hasumbuliwi na yale yanayomzunguka, hata kama yako katika hatua ya kumletea kifo. Hakuogopa kifo kwa sababu mtazamo na ufahamu wake juu ya Yesu Kristo umebadilika. Haogopi kifo, haogopi yale mateso, kwa sababu anajua baada ya hapo nini kinachoendelea. Sasa ule ni ufahamu wa viwango vya juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nataka tuweze kuangalia kupitia mwanamke Msamaria jinsi tunavyoweza kutoka hatua moja hadi hatua nyingine ya kufikia hiki kiwango ambacho huyu mtumishi wa Mungu alikuwa amefikia. Tutamwona mama Msamaria, yule mwanamke Msamaria aliyekuwa amekutana na Yesu pale kisimani na akawa anahojiana na Yesu. Na alipokuwa anahojiana na Yesu mara ya kwanza ni tofauti, maswali aliyokuwa anamuuliza Yesu yalienda yanabadilika kulingana na ufahamu wake juu ya huyu mtu aliyekuwa anaongea naye. Kabla hajamjua akawa ni mtu ambaye anamuuliza maswali ya kipuzipuzi tu ya kumbabaisha Yesu. Lakini alipofika hatua fulani akaona kwamba huyu ni zaidi ya mwanaume tu wa kawaida, huyu bwana yamkini ni zaidi ya mwanaume wa Kiyahudi. Akabadilisha maswali, hata mtazamo na mkao wake mbele ya Yesu ukabadilika. Na alipokuja kutambua kabisa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, alibadilika, ufahamu wake ukabadilika kabisa, akaanza kuishi tofauti na alivyokuwa anaishi, akaanza kuishi tofauti na vile alivyokuwa anahusiana na Yesu kabla ya pale. Kwa hiyo ule ufahamu wetu na kumjua Yesu au Mungu huwa kunaonekana hata jinsi tunavyofanya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye vipo vitu vya Mungu ambavyo hawezi kufanya mpaka ashinikizwe, alazimishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tupo hatupo? Tupo hatupo? Tupo hatupo? Yaani kuna mtu mwingine hawezi kufanya kitu cha Mungu, yani mpaka la mgambo lipigwe, mshinikize, mtishie na bunduki na laana za Mungu pale pale. Baada ya hapo ndio unaona watu sasa wanaanza kuchangamka. Yaani bila hivyo mambo hayaendi. Jamani, ipo haipo?
Nipo, si ndio? Lakini kuna mtu mwingine kabla hicho kijatoka ndani yake kuna kitu kinasema anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lile agizo la nje linakuja tu kushuhudia kile ambacho tayari kipo ndani yake, kwa hiyo vinakuja hivi inaungana, yule mtu anaanza kufanya. Yaani huyo yuko katika hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inategemeana na unamjuaje Mungu. Kuna mtu mwingine mpaka ashikwe, akabwe kabali, twende, twende, ndio mnaenda pamoja, mkifika mahali fulani mnaweza kwenda. Mwingine sio mtu wa kupiga kabali, yani anaenda tu kwenye mambo ya Mungu, anaelewa kwamba hiki ni cha Mungu, Mungu anataka nifanye hivi, anakwenda vizuri. Sasa ile inategemeana na ufahamu wetu, jinsi ambavyo tumefika mahali tumemjua Mungu ni nani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wewe ni mtu wa kuvutwa vutwa, ujue bado hujafika huko katika hatua fulani ambayo tutaenda kuiona kupitia huyu mama Msamaria. Wote wao tunapita hapo. Tunapita katika hizo hatua. Na utajua kwamba wewe uko katika hatua gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 15. Alafu nitaomba mtu mmoja anisaidie mstari wa 16 hadi wa 20, na mwingine anisaidie mstari wa 26 hadi wa 40. Alafu ile hatua ya mwisho ndio hiyo ambayo Yohana alikuwepo, na ndio hiyo ambayo nataka tuendelee kukua katika kumjua Mungu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, katika kiwango ambacho ni kiwango kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mtu mmoja nisaidie kusoma ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10.
Nitasoma Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Biblia inasema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungaliijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea juu ya viwango vya kumjua Mungu au viwango vya kumjua Yesu. Ninaanza na mfano wa huyu mama Msamaria. Kila kiwango huwa kina tabia yake. Katika hatua hii, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ametoka kule alikokuwa, amechoshwa na watu jinsi wanavyomtafuta na kumfuata, ameona aende mahali pengine. Amefika mahali pale, anakutana na mama ambaye hamjui. Yule Yesu Kristo anamwomba yule mama maji, yule mama hamjui huyu ni nani, anaanza kusumbuana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu ambaye huko alikotoka wanakomjua, alikuwa akipita watu wanaacha shughuli zao, mafundi wanaacha kushona, wajenzi wanaacha kujenga, kina mama wanaacha kupika, kila kitu kilikuwa kinasimama anapopita Yesu, maana walikuwa wanajua Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu walitoka vijiji vya mbali kwenda kumsikiliza na kumuona anafanya nini. Kwa hiyo ilikuwa hata ni bahati Yesu aje asimame na wewe alafu akuombe maji uanze kudengua. Yani kama ungekuwa unajua yule mama vile vitu asingefanya. Kwa sababu kule alikoacha ameacha makutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kuna mahali Yesu ameenda anafanya huduma, watu wamejazana nyumba nzima, hamna hata mahali pa kupita. Watu wakaamua kupanda juu ya nyumba kule, wakafungua lile paa, alafu wakamshusha mtu pale chini. Hawa walikuwa wanajua thamani ya Yesu, walikuwa wanajua Yesu ni nani. Kwa hiyo huyu mama kwa kuwa hamjui Yesu, hata anapoonana naye Yesu anaanza kumweleza habari, akamwambia wewe mama, naomba maji. Yule mama akaanza kumsumbua, anamwambia wewe baba, vipi? Wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria, inakuwaje uombe maji kwangu? Alikuwa ajui anaongea na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu wake juu ya Yesu ulikuwa bado haujakaa vizuri. Amekutana na mwana wa Mungu aliye hai, amekutana na mtu ambaye ni wa thamani sana. Watu kule wanalalamika na kulia, huyu Yesu ameenda wapi? Mbona ameondoka hajamponya mwanangu? Mbona ameondoka hajafanya kitu cha namna hii? Yesu amesema sasa ngoja nikatulie mahali fulani. Anakutana na mtu ambaye hamjui wala hajui yeye ni nani, anamwambia naomba maji. Yule mama akaanza, baada ya kutoa maji, anaanza Kiswahili, anaanza lugha. Wewe uko hivi, sisi tuko hivi, inakuwaje unaomba maji kwangu mimi? Kwa yule mama akawa analeta shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaongea na muumba wa mbingu na nchi, lakini hajajua. Analeta shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hajamjua huyu anayeongea naye. Kwa hiyo hiyo ni hatua ambayo mtu anakuwepo hajajua vizuri, hajamjua Mungu vizuri, hajajua mipango ya Mungu jinsi ilivyo, hajajua jinsi Mungu anavyofanya kazi kupitia washirika. Anakuwa ni mtu ambaye haelewi vizuri. Kwa hiyo hata mambo ya Mungu yanapokuwa yanafundishwa, yanasisitiza, anakuwa ni mtu ambaye bado vitu havijakaa sawa. Anakuwa ni mtu ambaye wakati mwingine ni msumbufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, wewe ni Mkristo katika kiwango hicho. Unajua Ukristo kile kiwango cha Mkristo msumbufu. Yaani mambo ya Mungu, maneno ya Mungu yako wazi, maagizo ya Mungu yako wazi, yaani kila kitu kiko wazi. Biblia inafundisha vitu wazi wazi, umuhimu wa kutoa, umuhimu wa utii, umuhimu wa kufanya kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, umuhimu wa kumtumikia Mungu. Yaani ni vitu ambavyo viko wazi, lakini unakuta kuna wakati ambao kuwaingiza watu katika vile vitu ambavyo viko wazi inakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mpaka mpambane katika vitu ambavyo ni vya wazi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hujafika mahali ukatambua vizuri kwamba huyu ambaye unatakiwa kumfanyia vitu ni nani? Huyu anayeomba muda wako ni nani? Hujajua vizuri. Huyu mwanamke Yesu anamuomba maji, hajajua Yesu ni nani. Badala ya kumpa maji anaanza kusumbua. Oh, sijui wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, siwezi nikakupa maji. Hajajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ni kiwango, na tabia za viwango vya kumjua Mungu zinafahamika. Huyu mama ni msumbufu, bado hajajua anaongea na nani. Lakini subiri uone atakapotambua anayeongea ni nani, na tabia zinabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unyenyekevu unaanza kuwepo. Hapa sio mnyenyekevu anaongea kijeuri, lakini ni kwa sababu hajajua anaongea na nani. Unapofika mahali ambapo umekuwa na ufahamu mzuri juu ya Yesu Kristo na kazi yake na jinsi anavyokutaka uweze kumtumikia, jinsi anavyokutaka uweze kufanya kazi pamoja na yeye, unapokuwa umefika mahali na kujua ile thamani ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yako, kwa ajili ya kutakasa na kukufanya kuwa huru, unapokuwa umejua vizuri, utatamani, utakuwa na shauku ya kuzama na kuendelea kufanya vitu kwa ajili ya Yesu Kristo. Hata ule muda wako unaotoa kwa ajili ya Bwana utaona hautoshi, hautasubiri uambiwe vitu, kwa sababu umefika mahali fulani ambapo umejua huyu Yesu ni nani na anataka nifanye nini kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokuwa katika kile kiwango cha yule mama bado hutambui, utahitaji tu kusukumwa. Sasa Yesu hapa anaanza kumfahamisha, anaanza kumweleza, anaanza kumweleza. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza. Mwambie mwenzako upo katika hatua hiyo.
Upo katika hatua hiyo,
Mwambie, je, haupo katika hatua hiyo?
katika hatua hiyo
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua sumbufu. Mwambie mwenzako hatua sumbufu.
hatua sumbufu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya kushinikizwa twende kwenye maombi, ya kushinikizwa funga, ya kushinikizwa toa fungu la kumi, ya kushinikizwa kwa nini uendi, ya kushinikizwa kushuhudia. Yaani ile ni hatua ambayo ni hatua sumbufu. Mwambie mwenzako hatua sumbufu. Sasa Yesu amesumbuana na yule mama kwa muda fulani, huyu mama bado hajajua. Twende mstari wa 11, wa 10 hadi wa 15. Naomba mmoja asome pale.
Wa 10 mpaka 15. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuanzie hapo. Yesu anaanza kumfahamisha, anajua wewe unanisumbua ni kwa sababu hujajua mimi ni nani. Ungejua uliyesimama naye hapa, wala yeye asingekuomba maji, wewe ndio ungeomba kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ungejua ule utamu na ile kazi ya Yesu Kristo aliyoifanya pale msalabani, wala wewe usingesubiri uambiwe kufanya vitu. Yaani wewe ndio ungekuwa mstari wa kwanza kuwa kutaka ufanye vitu kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ufahamu ule ukikaa vizuri, wewe ndio unakuwa mstari wa kwanza. Wewe ndio utakuwa ni mtu ambaye wa kutaka kujua nini wajibu wangu, nifanye nini, sio kuambiwa ufanye nini. Kwa bado kuna hatua pale. Kwa anamwambia bado hujanijua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado hujanijua mimi ni nani. Naomba mwambie mwenzako, je, umeshamjua Yesu vizuri? Naomba uendelee pale.
Mstari wa 11. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Yesu ndio akumwambia hayo mambo hayo. Unamjua vizuri Yesu, utamwambia kweli maneno hayo? Hajamjua Yesu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa ana uwezo wa kutamka maji yakaja yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu jamaa aliambiwa mawimbi yaliyokuwa yanacheza cheza katika bahari, akaambia bahari tulia. Yaani neno lake lina uwezo wa kuumba. Huyu mama ni kwa kuwa hajajua anaongea na nani, ndio maana anamuuliza, unajua sijui kisima ni kirefu, ndio maana utapata wapi kata? Wenzako huwa tuna makamba yale marefu ndio tunatumbukiza pale. Sasa wewe unakuona tu hata una makanzu tu umevaa kanzu. Sasa hayo maji utatoa wapi? Anamsumbua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hajajua. Yuko katika ile hatua ya kutokujua. Lakini Yesu anaendelea kumfafanulia, kumfundisha, na ufahamu wake unaanza kubadilika. Sasa Yesu anamtega mahali fulani ambapo tunaenda kuona anaanza kuangalia vitu vinaanza kubadilika. Mstari wa 12. Anaendelea bado kumkejeli Yesu pale. Mstari wa 12.
Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamgonga swali lingine akasema, we kijana, hivi wewe ni mkubwa kweli kuliko Yakobo baba yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yakobo alikuwa mtoto wa Isaka. Sawa eh? Isaka alikuwa mtoto wa nani? Wa Ibrahimu. Yesu mahali pengine anasema kwamba kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi nipo. Kwa hiyo ile ni kashfa ile. Wewe babu yako kabla hajakuwepo Yesu yupo, alafu ndio unamwambia wewe ni mkubwa kuliko Yakobo. Hajamjua anayeongea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee pale tuone nini kinachofuata pale. Mstari wa 13. Yesu sasa anaanza kujenga hoja zake. Mstari wa 13.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena.
Endelea.
Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Mstari wa 16.
Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa.
Sawa, endelea.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. Kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako.
Hapo umesema kweli.
Endelea.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mama anapoendelea kubishana na Yesu, Yesu akaanza kumpa vitu fulani ambavyo vinataka yeye ajue kwamba anayeongea naye sio mtu wa kawaida. Akamwambia, sawa mama, naona tutabishana sana hapa. Wewe hujui unabishana na nani? Akamwambia, haya, kamwite mume wako. Yule akasema, hapana, sina mume. Yesu akamwambia, sawa sawa, umesema vema, huna mume ni kweli, hata huyo uliye naye pia naye sio wa kwako, kwa sababu umekuwa nao wangapi? Watano. Na huyo uliyemwacha nyumbani sio wa kwako. Yule mama akastuka, akajua hapa ninaongea na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akajua huyu baba sio baba wa kawaida huyu. Anawajua na wale wanne wa siku zilizopita, na huyu nilimwacha nyumbani anajua. Akasema, wewe inawezekana wewe ni nabii. Kwa hiyo sasa anaanza mtazamo wake juu ya Yesu umetoka katika ile hali ya kumuona Yesu ni wa kawaida, sasa anaanza kumuona kama nani? Nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lugha zake sasa zinaanza kubadilika, akaanza kuingiza na mambo ya ibada. Akasema, unajua nyinyi huwa mnasema sijui tukaabudu Yerusalemu, lakini sisi huwa tunaabudu katika mlima huu. Huyu mtu aliyekuwa anamsumbua Yesu sasa amefika kwanza kuona huyu inawezekana akawa ni mtu wa Mungu, huyu anawezekana kuwa ni mjumbe wa Mungu. Kwa hiyo ili nielewane naye lazima niongee yale mambo yanayoendana na vitu vya kimungu Mungu. Kwa hiyo anaanza kuongea masuala ya ibada. Sisi tulikuwa tunaabudu huku, nyinyi mnaabudu kule, lakini sisi tunaabudu hapa. Yesu akamwambia sawa, wokovu unatoka kwa watu gani? Kwa Wayahudi. Imetupasa sisi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nini ambacho nataka ukione hapa ni jinsi yule mtu anapoenda anabadilika. Kwanza kutoka katika hali ya kuwa msumbufu, anabishana bishana na Yesu, lakini sasa anafika mahali anapoona kwamba Yesu huyu sio wa kawaida, huyu inawezekana akawa ni nabii, basi inawezekana huyu ni nabii. Kwa hiyo akabadilika sasa na lugha zake zinaanza kuwa hata za unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi unavyozidi kumfahamu Yesu unabadilika hata kwa nje, hata mtazamo wako na mwitikio wako katika mambo yanayomhusu Mungu unabadilika kulingana na jinsi unavyomjua Yesu vizuri. Huyu mama anaanza kubadilika, ameanza kumuona Yesu kama nabii. Sasa kuna vitu fulani vinabadilika, lugha inabadilika, maisha yake yanaanza kuonekana kutofauti tofauti. Ule ubishi sasa umeanza kupungua kwa sababu anamuona Yesu Kristo kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule ubishi unaanza kutoweka kwa sababu ameanza kumuona Yesu kwa namna ya tofauti. Ule ukorofi unaanza kuondoka kwa sababu ameanza kumuona Yesu katika namna nyingine. Ameanza kuona uungu katika yule mtu anayeongea naye, akaona kabisa huyu sio wa kawaida, kipo kitu fulani ndani ya huyu baba. Kwa hiyo akaanza kuongea na lugha inabadilika. Kwa hiyo unapozidi kutoka katika kiwango kimoja kwenda kingine, kuna mambo yanaonekana. Mtazamo wako na mwitikio wako katika mapito, na mwitikio wako hata katika maagizo ya Mungu unabadilika kulingana na jinsi unavyomjua, unavyomfahamu, ulivyo na mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua hii ya pili, yule mama kale ka ukorofi kanaanza kuondoka, maana tayari ameshaanza kujua huyu jamaa ninayeongea naye sio wa kawaida. Ka ukorofi kanaanza kutoka. Naona pale kama Yesu angeomba maji pale, yule mama asingesumbua sana, angemwambia ngoja nikutekee. Sasa Yesu hakuuliza pale maji kwa sababu alikuwa anataka aendelee kumfundisha kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hatua ya pili ni nzuri kuliko ile ya kwanza. Ile ni ya usumbufu, hii kunakuwa na kaunyenyekevu na kutaka kujua huyu ni nani, ni nani huyu? Huyu ninayeongea naye ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa inafika mahali ambapo sasa Yesu anajifunua Yule mama anamtambua ya kwamba huyu ni Yesu Kristo, ni Masihi tunayemtegemea. Sasa ndiye niliokuwa naongea naye, akagundua kwamba kumbe nilikuwa nimechelewa, na sasa anaingia katika shughuli nyingine kama tunapoenda kuona mahali hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatua hii ya pili ni nzuri kidogo. Mwambie mwenzako hatua ya pili ni nzuri kidogo.
Hatua ya pili ni nzuri kidogo.
Kunakuwa na kaunyenyekevu na kautii, kunakuwa hakuna kausumbufu sumbufu pale. Mtu anaanza kuelewa kwa nini niko nyumbani mwa Mungu. Mtu anakuwa anaelewa kwa nini niwe mstari wa mbele. Mtu anakuwa ana ufahamu wa kutosha ya kwamba nijitume kwa ajili ya kazi ya Bwana, sihitaji kushinikizwa, sihitaji kugombezwa. Kunakuwa na hatua fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mwenzako, wewe unaenda kwa kushinikizwa au muulize hivyo.
Unaenda kukushinikizwa au.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka ujue uko katika level gani kabla tujaingia kwa huyu mheshimiwa anayeitwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea pale mbele tunamkuta sasa Yesu anaendelea kujifunua kwa yule mama. Na nini alifanya yule mama baada ya kugundua kabisa kwamba hapa ninayeongea naye sio mtu wa kawaida? Haya, tuendelee ule mstari
25.
25. Okay, naomba endelee pale.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mama angalia sasa, kutoka katika hali ya kumnyima Yesu maji, amefika mahali ambapo sasa anaanza, kumbe alikuwa na ufahamu fulani juu ya mambo ya Mungu. Sasa anamwambia huyo baba akisema, hivi vitu ulivyosema vina uhakika, lakini yupo mtu mmoja ambaye atakapokuja atatuambia mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote yanayohusiana na mpango wa Mungu, mambo yote yanavyotakiwa yaende, jinsi tunavyotakiwa kuwa na mahusiano, kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Akasema tunajua manabii walitabiri ya kwamba yupo mtu siku moja atakuja naye atatueleza mambo yote. Kwa hiyo huyu mama naye alikuwa katika tumaini la kwamba siku moja Masihi atakuja, mwana wa Mungu atakuja, atawafundisha, atawaelekeza, na baada ya hapo watabadilika, watampenda Mungu na watamtumikia. Alikuwa na tumaini hilo ya kwamba ipo siku moja atakuja. Lakini kumbe amesimama naye na alikuwa bado hajajua, na ndio maana alikuwa na kaukorofi korofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema katika kitabu cha Petro ya kwamba wokovu huu tulionao, anasema kwamba watumishi wa Mungu waliopita, manabii, walitabiri habari ya kuja kwa Yesu Kristo, wakifikiria kwamba wokovu huu ungekuja nyakati zao, lakini zile nyakati zikapita pasipo Yesu Kristo kufunuliwa. Kina Isaya walitabiri habari za Yesu, kina Yeremia walitabiri habari za Yesu, kina Ezekiel walitabiri habari za Yesu, na katika utabiri wao walifikiri yamkini Yesu angekuja katika nyakati na majira ambayo wao walikuwa wanaishi, lakini wakajikuta kwamba wenyewe walitabiri tu, lakini walitamani sana waweze kuishi nyakati ambazo yule Masihi mwana wa Mungu waliyemtabiri, walitamani sana waishi nyakati hizo, lakini ilishindikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatembea katika wokovu ambao Isaya aliutamani, Ezekiel aliutamani, Yeremia alitamani sana kuwa katika nyakati ambazo tulizonazo sisi, lakini haikuwezekana. Petro anasema kwamba hukule kwa Yesu kuja hapa duniani, malaika walikuwa wanashangaa, huyu mwana wa Mungu anaenda duniani kufanya nini? Kina Ezekiel, kina Yeremia walitabiri ya kwamba Yesu Kristo atakuja, atazaliwa na Bikira Mariamu, wakawa wanategemea kwa viwango vikubwa sana, yamkini wangeweza kuishi hata akamwona yule Masihi, lakini muda ukapita wakaondoka. Masihi akaja katika nyakati ambazo walikuwa tayari wamekwenda mbinguni, lakini walitamani sana majira na nyakati yale ambayo Yesu alikuja, lakini haikuwezekana kwa sababu wokovu ule ulikuwa umepangwa kwamba utakuwepo katika majira na nyakati zetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa huu wokovu ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu walitamani sana waishi nyakati ambazo tunaishi sisi, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo sisi tumeingia katika mpango wa Mungu, na inawezekana kabisa tunaweza tusiuchukulie wokovu kama vile ulivyo. Yaani Yesu Kristo jinsi alivyotukomboa na kutuokoa, tunaweza tusiuthamini sana kama vile inavyotakiwa, na tukaona ya kwamba ni kitu cha kawaida. Kama yule mama ambaye anakutana na Yesu akamuona ni wa kawaida, lakini Yesu alipokuwa anaendelea kujifunua yule mama anabadilika. Kwa hiyo unaweza kuwa upo katika mazingira ya namna hiyo kwa kuwa bado hujafika mahali ukatambua thamani na kazi ya Yesu Kristo pale msalabani, alivyokufa, akachubuliwa, akamwaga damu, na jinsi ambavyo anataka tuwajibike katika ufalme wake. Inawezekana vile vitu vinaweza kuwa bado havijakaa vizuri, na ndio maana wakati mwingine unakuwa ni Mkristo, mtu uliokoka huko nyumbani mwa Mungu, lakini bado unakuwa unaonyesha ile hatua ya kwanza na ya pili nyumbani mwa Mungu. Bado hujafika ukatathmini ukubwa na ubora na uzuri wa ile kazi ya Yesu pale msalabani, ambayo tayari tumekwisha kukombolewa na kuwekewa ufalme wa milele ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana tupo katika hizo hatua, bado hatujafika mahali fulani ambapo tukatambua kwa jinsi inavyotakiwa tutambue. Na ndio maana wakati mwingine hata mwitikio wetu na muonekano wetu wa nje wakati mwingine unakuwa unacheza katika hatua hiyo ya kwanza na ya pili, kwa sababu hujafika mahali fulani tukatambua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuangalie huyu mama anavyobadilika. Huyu mama msumbufu, mama mkorofi, mama ambaye anasumbuana na Yesu. Sasa Yesu anapojidhihirisha na tabia zake zinabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aya, anapomwambia Yesu Kristo, Yesu anapomwambia, Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aya, kutokea hapo yule mama kuna kitu fulani kilifanyika. Baada ya pale kuna maelezo ambayo Yesu alianza kuongea na wanafunzi wake. Naomba uanzie mstari wa 27 na hadi wa 30.
Amen. Mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastaajabu kwa sababu walikuwa wakisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unatafuta nini au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea.
Sasa naomba uende mstari wa 39.
Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu mama tunamuona katika hatua tatu. Hatua ya kwanza amekutana na Yesu, bado anakuwa na ukorofi na ujeuri fulani. Lakini hatua ya pili tunaanza kuona unyenyekevu unaingia na anaanza kuongea na Yesu kwa adabu, kwa sababu ameshafika mahali fulani akajua huyu yamkini ni nabii. Lakini hatua ya tatu, huyu mama alivyoambiwa kwamba, alivyomuuliza, alivyoambia Yesu akasema Masihi atakuja na Masihi akija atatuambia kitu chote, vitu vyote. Yesu akamwambia huyu unayeongea naye ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia hivyo hakutaka kusikia neno lolote lile, mbio akaenda kijijini. Akaenda kuanza kuambia watu, jamani, nimekutana na baba mmoja yuko hivi na hivi. Akaanza kueleza shuhuda, amesahau na kazi iliyokuwa imempeleka pale. Maana ile furaha ya kukutana na Yesu, ya kujua kwamba huyu baba nimemsumbua muda wote huu, kumbe yeye ndiyo Masihi. Akaacha na kazi zake, akaacha na mtungi, akaenda akaanza kuambia watu kijiji kizima. Sasa yeye akawa mjumbe, hajaambiwa nenda, lakini ameenda mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika ile hatua ya tatu, yani huambiwi, yeye mwenyewe amejituma pale. Sasa aliombwa maji akakataa, akaambiwa kitu kingine akagoma, lakini alipokuja kujua kwamba huyu ni nani, ule mtungi haukuwa na thamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mtungi haukuwa na thamani, amekimbia maana ameshajua anayeongea naye ni nani. Huyu ni Yesu, ni Mungu wa mbingu na nchi, anaweza akatamka neno likatokea. Na ndiyo maana aliniambia hata maisha yangu ya kwamba mimi nimekuwa na wanaume watano, akajua kwamba hapa ninaongea mbele ya mtu mkubwa sana, Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hiyo sasa ngoja niondoke nikawaeleze watu wengine habari ya huu muujiza ambao tumekuwa tukiusubiri. Manabii wamesema atakuja Masihi, mimi leo nimekutana naye, nimeonana naye, hebu ngoja nikawaeleze watu wengine. Unajua kule kumjua Yesu kwa kiwango hicho kunamfanya mtu anakuwa na shauku, anakuwa na hamu ya kufanya vitu kwa ajili ya Yesu Kristo, anakuwa yuko tayari kufanya lolote kwa ajili ya Yesu Kristo, maana amefika mahali ambapo amemtambua katika kiwango kile ni bora, kiwango cha tatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui wewe mahusiano yako na Yesu yako katika kiwango gani? Ni kile cha kwanza, cha pili au cha tatu? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba muulize mwenzako, ni kile cha kwanza, cha pili au cha tatu? Wengi huwa ni kati ya kile cha kwanza na cha pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha tatu kile huwa ni hicho ambacho hata Yohana alikuwa amefikia, kile ambacho mtu haambiwi, yani ameshaona mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawajibika yeye mwenyewe, hasukumwi, hapelekwi. Yani ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona na anajua kabisa hapa ninafanya kitu kwa ajili ya huyu Yesu aliyenikomboa, Mwokozi wangu, hapa ninaishi kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo sihitaji kushinikizwa, sihitaji kusukumwa, sihitaji kutumwa, ninafanya vitu mimi mwenyewe, kama huyu mama ambaye sasa anafanya, hajaambiwa nenda, amekwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla hajajua alikuwa anasumbua, leta maji, hamna. Leta maji, wewe ni Myahudi. Leta maji, mimi ni Msamaria. Hajajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu unavyovifanya ni kwa sababu hujajua thamani ya wokovu na Yesu jinsi alivyo na alivyotufia pale msalabani, na ya kwamba hiki kitu tulicho nacho, wapo watu mashuhuri kama kina Yeremia, kina Ezekieli, kina Isaya walitamani sana nyakati hizi tulizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa ilishindikana. Sisi tumefika katika nyakati hizo ambazo ni nyakati bora, nyakati ambazo zilitabiriwa na watu ambao walizitabiri wakashindwa kuzifikia, ndizo sisi ambazo tupo. Lakini sasa cha msingi je, ni kwamba unafahamu? Je, unafahamu juu ya hilo jambo? Unafahamu juu ya huo ubora? Unafahamu thamani ya wewe kuingia tu katika ufalme? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika dunia hii wapo watu kama bilioni 8, lakini watu ambao wana mahusiano na Mungu ni wachache sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Takwimu zinaonyesha hata bilioni 2 hawafiki. Kwa hiyo katika wale watu wachache ambao wana mahusiano na Mungu, sisi nao tu mmoja kati ya hao. Sasa ni kitu cha thamani sana. Sasa huyu Yesu anatutaka tuwe na mahusiano naye ya ndani sana, tuwe na ufahamu mzuri wa kumjua yeye ni nani na anataka nini katikati ya maisha yetu. Isifike mahali ambapo unakuwa katika ile hatua ya kwanza na ya pili ambayo ni hatua korofi na hatua sumbufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naenda kumalizia kwa dakika 10 juu ya kile ambacho nilikuwa nataka nikiseme katika ile sura ya kwanza ya mstari ule wa 10 wa huyu mtu ambaye yupo katika kiwango hiki cha kumjua Yesu katika hatua ile ya tatu, kama hii ambayo tunamwona mama Msamaria anafanya vitu pasipo kuambiwa. Hajaambiwa akawaambie watu kuwa umekutana na Yesu, ndani ya moyo wake kuna waka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndani ya moyo wake kuna waka, kuna kitu. Yaani anashindwa kutulia. Yaani ndani ya moyo wake kuna waka, anataka watu wajue, anataka watu wafahamu. Ni kwa sababu yupo katika kile kiwango ambacho amemjua Yesu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kiwango ambacho yule Yohana akasema kile tulichokiona, kile tulichokipapasa, kile tulichokisikia. Yule mama yuko hapo anawaambia watu wengine, nimemuona, nimesema naye, ameniambia yale mambo ambayo ninayafanya. Yupo katika mahali ambapo anajua, ana uhakika. Kwa hiyo anaingia katika ile hali ya kuhamasika kufanya vitu kwa ajili ya Yesu Kristo, maana anamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yohana yupo katika kiwango hicho, na ndiyo maana sasa anasema nilikuwa katika roho katika kisiwa cha Patmo.
Yaani alikuwa anamtafakari Mungu, anamtazama Mungu. Alikuwa ameunganishwa na Mungu. Alikuwa anamtafakari Mungu, yupo katika roho, yani amezama katika ulimwengu wa roho katikati ya shida na matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mara nyingi sana sisi Wakristo wa sasa huwa tunakuwa na shangwe na sherehe na vicheko wakati mambo yamekaa sawa. Lakini huyu tunamwona alikuwa katika roho, yani alikuwa amezama, alikuwa anamtafakari Mungu, alikuwa anamtazama Mungu, alikuwa anamwomba Mungu wakati hakieleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajui kama atatoka pale au hatoki. Hajui kama atanyongwa au hanyongwi. Hana uhakika wa siku inayofuata, lakini aka amezama katika roho, anamwomba Mungu kwa sababu anajua ya kwamba huyu Mungu ndiye msaada wangu, sihitaji kuangalia haya mambo yanayonizunguka maana yanakatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ni kiwango ambacho ni cha juu sana, ambacho mtu unazama na kuwa karibu na Mungu wakati ambapo mambo yanakuwa yamegoma. Yaani kule kutokuwa sawa kwa vitu katika maisha ndiko ambako kuna kusogeza zaidi katika Mungu. Kwa hiyo huyu mtu anamsogelea sana Mungu kwa sababu vitu huku havionekani ya kwamba vinaenda, na si kufanya jitihada nyingine yoyote ya kutoka katika kile kisiwa cha Patmo. Akajua tu kabisa kwamba hapa jawabu langu ni kuzama katika roho wakati wa shida na matatizo, ndipo ambapo sasa nitamsogelea Mungu, nitaomba zaidi, nitashiriki sana katika ibada, nitakuwa karibu sana na Mungu wakati ambapo mambo yanakuwa yamegoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nyakati ambazo watu wengi tunafanya utafiti ni kwamba wakati gani watu ambao huwa wanamwacha Mungu, au nyakati gani ambazo watu wanakuwa mbali na Mungu, ni wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa hata wakati wa raha mtu anaweza akajisahau akaenda mbali na Mungu, lakini wakati wa shida ndio ambapo wakati Mungu mtu anaweza akamwacha sana akakaa mbali sana na Mungu. Lakini sasa huyu bwana wakati ule wa shida, wakati yuko Patmo, wakati mambo hayaeleweki, ndipo hapo ambapo akasema kwamba ninazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa katika roho, nilimtafuta Bwana, akamwona Mungu. Na Mungu sasa pale unaposoma ule mstari unaofuata anasema akiwa katika roho akasikia sauti kubwa nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu amefurahishwa sana na huyu baba na huyu mtumishi yupo katikati ya shida, akaendelea kumtafuta Bwana. Mungu amefurahishwa sana na ile tabia. Sasa anashuka, anasema naye, anasema nilikuwa katika roho nikasikia sauti kubwa nyuma yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anaanza kusema naye, lakini cha ajabu asemi naye kuhusiana na yale matatizo, anaanza kusema naye kuhusiana na vile vitu vingine vitakavyokuja kule mbele. Kwa hiyo Mungu amefurahishwa sana na ile tabia ya huyu mtu kuzama, kuto kuangalia, kuto kulaumu, kuto kupiga kelele. Akamwambia Mungu, ninakutazama wewe. Alafu Mungu anatokea, anaanza kumwambia, anakuja na sauti kubwa nyuma yake, anaanza kuongea naye mambo makubwa yanayohusu nyakati zijazo na nyakati zinazotuhusu. Lakini jawabu lilitokana na nini? Na kule yeye kuzama katika roho wakati mambo hayaeleweki, kuzama katika roho wakati anajua kesho anaweza kufa, akawa ameamua kumtafuta Bwana, kuzama katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba muulize mwenzako, unafanyaje wakati wa mapito magumu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unavyoitikia katika hiyo misukosuko inaonyesha vile vile uko katika kiwango gani. Mwingine ndio kipindi cha kulalamika, cha kulaumu watu, cha kupiga kelele, cha kutuma text message, cha kuomba misaada, cha kunungunika, cha kulaumu. Yohana alifika mahali fulani ambapo ameshatengana na jamii yake, ametengana na kanisa lake, akaona hapa hamna msaada, nyakati zile hamna hata simu. Angeweza kuambia jamani mniombee, Lakini hakuna namna ya kuambia. Akaona hapa tu dawa ni kwenda tu mbele kwa mbele. Mimi nina mahusiano na Mungu, hebu ngoja nizame, nimwambie Mungu, nikae naye, nimuombe, alafu yeye atajua kama atanitoa ni juu yake, lakini mimi sasa ninadharau haya matatizo, ninazama, ninakuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kwamba kila mtu ana Patmo yake. Jana nimesema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unafanyaje? Yohana tunaangalia hapa kwa sababu yeye amefika mahali ambapo alikuwa katika kiwango kile kizuri, kiwango cha tatu, kiwango cha kumjua Mungu, kiwango cha kumfahamu vizuri Yesu. Akaona haya mambo haya dawa yake ni kwenda mbele za Bwana. Kwa hiyo akazama, akawa katika roho. Ndivyo na sisi tunavyotakiwa wakati tunapita katika vipindi ambavyo ni vigumu, havieleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanaweza asikuelewe, watumishi wa Mungu wanaweza asikuelewe. Kuna mahali pengine utapiga kelele, kuna mahali pengine utaona kama umeachwa, kuna mahali pengine utaona kama mambo hayaendi, lakini jawabu la msingi ni kuzama katika roho kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hatua ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu ameshahama katika hatua nyingine. Si kuwa tu mtu wa kukua katika roho. Unapoona kwamba mambo yanaeleweka, unajua utakula nini, ajira ipo, afya iko vizuri, kila kitu kinakwenda, nguo zipo za kutosha, unaweza ukavaa ukabadilisha toka Jumatatu hadi Jumapili, hauna shida, una hela za kutosha, unaweza ukatumia, na akaunti benki ipo, chakula kipo, kila kitu kipo. Hapo ndio unakuwa sema haleluya, unanena kwa lugha. Lakini tunajifunza ya kwamba nyakati za kukaa karibu na Mungu ni nyakati zile ambazo hata mambo yanapokuwa hayaendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa umetuma barua zako kwa ajili ya ajira na watu bado hawajakujibu, unatakiwa kuendelea kuzama katika roho na kumwambia Mungu, wewe wajua. Unakuwa katika roho, unanena kwa lugha, hata kama ajira haipo, unajua kabisa ya kwamba Bwana yupo na atafanya. Yani mazingira yale yasikufanye ukawa ni mtu ambaye mnyonge, hata mtu akikuona anajua kabisa kwamba huyu kitu hakijakaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yohana hakutaka hayo mambo yamsumbue. Akasema hapa ni mbele kwa mbele, ninaenda kuzama katika roho. Na Mungu akaridhika na ile hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaridhika. Tunaona kabisa Biblia ukisoma mstari unaofuata anasema alipokuwa katika roho siku ya Bwana, akasikia sauti nyuma yake ikaanza kumwambia mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa katika roho tumeacha kuangalia yale mazingira na vitu vinavyotuzunguka. Unapokuwa umezama, sauti ya Bwana itasikika. Bwana atasema na wewe kwa njia ya watumishi wake, atasema na wewe kwa njia ya Roho Mtakatifu, atasema na wewe kwa njia ya mazingira. Ipo sauti kubwa ya Mungu ambayo itakuja kwa sababu utakuwa umezama na utafakari yale matatizo, utafakari ile Patmo. Bwana atasikika akisema na wewe kwa habari ya mambo yanayokuzunguka, kwa sababu hiyo ndio tabia yake, na tunaiona kwa hiyo mtumishi wa Mungu mambo yalitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haiwezekani hadi umefika hiyo hatua ya kumwona Mungu ya kwamba yupo na anahusika, ya kwamba hajaniacha, ya kwamba niko mikononi mwake. Hata kama mambo hayaeleweki, ninajua kabisa kwamba Bwana yupo. Hata kama mambo yanaonekana yameshindikana, lakini Bwana yupo. Ukishalitazama hilo, utaendelea kwenda mbele ukijua kabisa kwamba siko peke yangu katika hili, kama ambavyo ilitokea kwa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomalizia nikuulize swali, unafanyaje unapopita katika mitikisiko ya aina yoyote katika maisha? Unafanyaje? Unalaumu? Unafanyaje? Naomba muulize mwenzako, unafanyaje? Lawama hazisaidii. Na Yohana alijua lawama zisingemsaidia. Kwa hiyo yeye alienda katika ufumbuzi, na haufiki hapo mpaka uwe umemjua Yesu vizuri. Na hicho ndicho kitu ambacho kilimsaidia, maana alikuwa ameshajua kabisa kwamba huyu Yesu niliyemuona, ninafahamu uwezo wake. Yule Yesu aliyekuwa akitutokea Tunapokuwa katika bahari ilipokuwa imechafuka, tunamuona akijitokeza mbele yetu, akasema huyu Yesu hata katika hili anaweza akatokea. Kwa hiyo nisibabaike na mazingira ambayo yananitisha, nisibabaike na ili pipa la lami ambalo nilikuwa nimetishiwa, kwa sababu ninajua huyu Yesu niliye naye, huyu Yesu ninamjua, uwezo wake ninaujua, mamlaka yake ninaijua, anaweza akabadilisha. Kwa hiyo ni ule ufahamu wa kujua uweza na mamlaka ya Yesu vilimsaidia kuweza kuhimili, vilimsaidia hata kuweza kuzama katika roho katika kile kisiwa, ni kwa sababu alimjua Yesu, uweza, nguvu na mamlaka alionayo na jinsi ambavyo anaweza akabadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akabadilisha mazingira. Mungu wetu ni Mungu wa mambo magumu yasiyowezekana. Ndiyo ambavyo anaposema katika Yeremia 33 mstari wa 3 ya kwamba yeye ni Mungu wa mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni huo ufahamu ndio unaokusaidia kuweza kujua huyu Yesu aliyeniokoa anao uwezo, anayo mamlaka ya kubadilisha, ya kutengeneza, ya kubadilisha, anao uwezo wa kushughulika na hii partner nilionayo. Haijalishi ni ngumu namna gani, unachotakiwa ni kufahamu, alafu kuzama katika roho. Yale mambo ambayo unayo utasahau, na Bwana atakutokea, atasema kwa sauti kubwa, maana anatujali. Lakini je, ufahamu wako juu ya uweza na nguvu na mamlaka ya Yesu Kristo ambaye yuko ndani yako ikoje? Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako, unamjuaje Yesu Bwana? Naomba tusimame. Roho wa Bwana nakutamani, Roho wa Bwana
Nakutamani, uniguse, uniguse tena,
nikujue
zaidi.
Nataka tumwombe Mungu kwa yale ambayo Mungu amesema na sisi kupitia maneno yake. Na nimeanza kuongea tangu siku ya jana kwamba uhusiano wetu au mahusiano yetu ya kina na Mungu kupitia Yesu Kristo ndio kinga inayoweza kutusaidia na kutupitisha katika vipindi mbalimbali katika maisha, vipindi mbalimbali tunavyokuwa tunapitia katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Na mahusiano yetu yanatofautiana. Shauku ya Mungu ni kuona tunatoka katika hatua moja kwenda nyingine ya kumjua Mungu. Na jinsi tunavyoitikia katika masuala ya Mungu huwa inaonyesha ni kwa kiwango gani tunamjua Mungu. Kiwango kile cha kwanza ni kiwango cha kumjua Mungu kwa njia ya kushurutishwa, ya kutikiswa, ya kusukumwa. Hicho nacho ni kiwango Mungu anataka tuame pale. Lakini kipo kiwango kile ambacho mtu anaanza kuwa na hofu ya Mungu. Anajua Mungu anataka nini katikati ya maisha yake. Anakuwa ni mtu ambaye ana hofu na Mungu, haogopi wanadamu isipokuwa na hofu Mungu. Hiyo nayo ni hatua. Lakini ipo ile hatua nzuri ambayo tunamwona yule mama Msamaria ametoka, ameambiwa, amemjua Yesu, akaondoka yeye mwenyewe. Na ndiyo hatua hiyo ambayo tunamwona Yohana akiwa katika hiyo, ambayo anakuwa na ufahamu mzuri, anaamua anapokutana na mambo magumu, bado yale mambo hayamtoi katika Mungu, isipokuwa yanamzamisha sana mbele za Mungu. Sijui unafanyaje unapokutana na mambo ya namna hiyo. Vile unavyofanya inaonyesha ni jinsi gani, ni kiwango gani ambacho uko nacho na mahusiano na Mungu. Shauku ya Mungu ni kuona mimi nabadilika na wewe unabadilika. Nilikuwa nataka tumwombe Mungu kwa pamoja. Lakini wewe unayeona ya kwamba neno la Mungu limesema na wewe kibinafsi, naomba upite hapa mbele niweze kuomba na wewe. Tunapoimba pambio hii ya Roho wa Mungu, na niguse niguse tena, ninaomba upite hapa mbele wewe ambaye unaona kabisa Bwana amesema na wewe kibinafsi katika eneo ambalo mimi sijui, ninaomba upite hapa mbele. Roho wa Bwana
Nakutamani,
Roho
Roho wa Bwana nakutamani, uniguse, uniguse tena,
Endelea kuimba, tunaendelea kuomba.
Roho wa Bwana
Niombe watumishi wa Mungu, wachungaji,
nakutamani,
tuje hapa mbele tuweze kuomba. Nitakuwa nikiongoza maombi haya.
Roho wa Bwana nakutamani,
Haleluya. Mama wachungaji.
uniguse, uniguse tena,
Rababositiribikorabashi rababosikarabashanda rabakoria. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, asante kwa ajili ya mama huyu. Leta mbele zako Bwana. Unajua Baba yale aliyomfanya aje mbele hapa Jehova. Naomba neema yako na uweza wako katika maisha yake Jehova. Mwinue, mpeleke hatua inayofuata katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uhame na kwenda katika hatua nyingine. Bwana muhudumie kulingana na uhitaji ambao Bwana ameitikia na kuja hapa mbele katika jina la Yesu. Ninaomba uponyaji wa roho, mwili na nafsi katika jina la Yesu. Mpe hatua mpya katika jina la Yesu. Jehova iwe Jehova Nisi, Mungu wa uzima, Mungu wa utukufu, neema yako na uweza wako na nguvu zako zikatende kazi katika maisha ya mtumishi wako huyu Bwana. Msaidie kutoka katika hatua moja kwenda nyingine katika jina la Yesu. Naomba neema yako na rehema zako Bwana zikapate Baba kumwinua tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mpeleke hatua inayofuata, kutana naye Bwana kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu. Neema yako na uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako Bwana ikamjenge, ikamwinue, ikamtengeneze, ikamfinyange, ikampeleke hatua nyingine. Bwana, ninaomba kwa ajili ya upenyo wa namna yoyote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako na uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako zikatende kazi. Mwamishe Bwana, mpe hatua mpya, hatua mpya Jehova, hatua mpya Bwana, hatua mpya Jehova, uponyaji katika roho, mwili na nafsi katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya hatua mpya katika jina la Yesu. Neema yako, uweza wako, nguvu zako, utendaji kazi wako Bwana, hatua mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hatua mpya Bwana, hatua mpya Jehova, hatua mpya Jehova, hatua mpya Baba wa uzima katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu wa utukufu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mamlaka, neema yako, uweza wako, nguvu zako, mamlaka yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hatua mpya Bwana, katika jina la Yesu, hatua mpya katika jina la Yesu. Baba wa uzima, Mungu wa utukufu, neema yako, uweza wako, nguvu zako, mamlaka yako katika jina la Yesu. Bwana mwinue Baba, mpe hatua mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hatua mpya Jehova, hatua mpya Mungu wa uzima, hatua mpya Baba wa utukufu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako, uweza wako, nguvu yako, utendaji kazi wako, ninaomba Bwana kwa ajili ya upenyo katika roho, nafsi na mwili katika jina la Yesu. Baba mwinue, mpe hatua mpya katika jina la Yesu. Hatua nyingine, hatua mpya Bwana, mwamishe, mpeleke hatua nyingine katika jina la Yesu. Neema yako na uweza wako katika jina la Yesu, jina lenye uweza, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka. Baba wa uzima, Mungu wa utukufu, asante kwa ajili ya neema yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Nikujue, nikujue Baba, nikujue Bwana wangu, nikujue.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya jioni njema leo. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike kwa wa kiume ambao Bwana umesema nao jioni njema leo. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako ambao wamepita hapa mbele. Bwana, unawajua vizuri kuliko wanavyojijua wenyewe. Unawajua vizuri kuliko ndugu zao, jamaa zao, marafiki zao, wazazi wao, wenzi wao. Jehova, endelea Bwana kuwahudumia. Huduma yako Bwana isikome kwa wao kuja hapa mbele. Roho Mtakatifu, endelea kuwahudumia kwa namna tofauti kulingana na uhitaji na jinsi ambavyo Bwana wamelipokea neno lako katika jina la Yesu.
Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana amesikiliza neno lako jioni njema leo. Roho wa Bwana, wewe uliye mwalimu mkuu, utaendelea kuwafundisha na kusema nao na kulinyambulisha neno ambalo umesema nao jioni njema leo. Baba, ninawakabidhi watu wako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba nikishukuru. Amen.